Baba, katika jina takatifu la Mwana Yesu Kristo, tunasema tunakupenda asubuhi ya leo. Tunataka kukabidhi hii ibada mikononi mwako, tukiomba uwepo wako ukashuke, tukiomba nguvu zako zikashuke, tukiomba Baba ukuje utende yale uliyokusudia kutenda siku ya leo. Tunajua Baba, it is not in vain umetukusanyisha mahali hapa. Mambo yote tutakayofanya tunaomba kuongozwa na wewe. Tunainukia kila nguvu za giza, kila nguvu ambazo zinaweza kuja kuzuia mapenzi yako yatendeke katika ibada hii. Baba, tunakuomba uchukue usukani. Tunakatana na mipango yote mbaya ya shetani. Tunatakasa anga ya hii kanisa. Tunatakasa Baba kila chombo kilicho katika hii kanisa na damu ya dhamana ya Yesu Kristo. Tunaomba ukuje Baba ujidhihirishe. Wacha tusitoke jinsi tulivyoingia. Roho Mtakatifu wa Mungu, tunakualika mahali hapa. Kuja utende makusudio yako. Kuja upande kile unataka kupanda. Kuja ubomoe kile unataka kubomoa. Tunakuinua, tunakuheshimu, na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Tutasikia neno la kuongoza linatoka katika Yakobo 5:16. Inasema hivi: Angalieni, tazameni, unganeni dhambi zenyu na muombeane ili mpate kuponywa. Sala ya mtu mwema ina nguvu ya kulinda mengi. Tutaenda katika kipindi cha kuimba na kuabudu na tutapelekwa na watu wa evangelism. Karibuni. Evangelism group.
Haleluya.
Haleluya, tutaenda kuabudu Bwana asubuhi njema. Tupewe biti huko na ma DJ ili tuweze kusifu. Makofi kwa Bwana. Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, haleluya, tumwambie Baba asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, kwa wema wake tumwambie Bwana asante Baba.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, ametenda mema, tumwambie Bwana asante.
Haleluya, tumwambie Bwana asante.
Oh, kibali cha wokovu tumwambie Bwana
Yesu karibu, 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 Yesu karibu, karibu, moyo wangu. Yeah, karibu Yesu, karibu, karibu Yesu, karibu, karibu, karibu Yesu, karibu,
Of your Son, take from us, O God. For we surrender, for we surrender. We are waiting upon you, God Almighty. That you may come and intervene and show us your way. This shall be sought for the glory and honor. But your mighty name, King of the glory. Give you praise, give you honor, give you adoration. We honor you, adore you, magnify you, we exalt you, for there is no one like you. You deserve the praise, O God. You deserve to be worshipped and to be magnified. All that to you we surrender. Our will be done in my first amongst us, O God. This shall serve to be the glory and honor but to your holy name, Father. We worship and bless you this lovely morning. Come and have your God. Thank you, God, because you're going to bless us, O God. Have your way, God. Thank you, Jesus, O God.
Tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala maisha yetu Bwana, tawala, tawala maisha yetu Bwana, tawala ewe, tawala kanisa lako Bwana, tawala, tawala kanisa lako Bwana, tawala ewe, tawala, tawala Bwana, tawala, tawala, tawala Bwana, tawala ewe, tawala ibada ya leo Bwana, tawala, tawala ibada ya leo Bwana, tawala ewe, tawala, tawala Bwana, tawala, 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 tawala ewe, tawala, tawala Bwana, oh tawala, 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 tawala ewe Bwana.
Tuamini pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako. Tunasema ni asanti, ni kwa sababu ya wema na fadhili zako katika maisha yetu.
Ndiyo mfalme.
Kweli kabisa wewe ndio utatawala maisha yetu. Tunanyenyekea sana tukikuja mbele zako kukushukuru. Ni kwa sababu umbali huu umekuwa Jehova Ebeneza.
Oh yes.
Mkono wako umekuwa pamoja nasi.
Ndiyo Bwana.
Kama sio wewe ungekuwa pamoja nasi, tungekuwa kuangamia.
Oh yes.
Asubuhi ya leo tunasema ni asanti. Ni asanti kwa kutufikisha katika madhabahu ambayo Baba umeyatakasa.
Oh yes.
Tunasema ni asanti ni kwa sababu tutakutana na wewe.
Ndiyo mfalme.
Baba, kama vile Musa aliambia Waisraeli usipoenda naye, asubuhi ya leo Baba, usipoenda nasi hatutatoka mahali hapa.
Oh yes.
Tunasema ni asanti ni kwa sababu Baba utaenda pamoja nasi na utatupa ibada maalum Baba isiyo ya kawaida.
Oh yes.
Asubuhi ya leo utatupa ibada isiyo ya kawaida.
Ndiyo mfalme.
Ni kwa sababu kweli utakutana nasi katika kanisa hili, utakutana nasi na utatutendea mambo makuu isiyo ya kawaida.
Ndiyo mfalme. Ndiyo mfalme.
Ni asante ni kwa sababu tunanyenyekea. Tunataka kutubu dhambi zetu.
Ndiyo mfalme.
Sisi kama binadamu tumekuja na dhambi nyingi. Tumekuwa watu wa chuki. Tumekuwa watu wa kunena. Tumekuwa watu wasipotosheka. Hata tukija kanisa lako hatuongeleshani. Na ili tunataka kuja kutoa dhabihu.
Ndiyo
Asubuhi ya leo tunaomba ukatusamehe dhambi.
Ndiyo mfalme.
Osha fikra zetu na roho zetu kwa damu ya Yesu.
Yes.
Ili tukubalike machoni mwako.
Ndiyo mfalme.
Na ili ukinena neno lako siku ya leo ikapate nafasi katika roho zetu.
Niguo.
Na ili tuwe watu wa kutii na kunena. Ukinena neno lako tuwe wa kutenda kulingana na mapenzi yako.
Yes.
Baba, tukumbuke asubuhi ya leo, nyunyizia maji wakati wa ukame.
Yes.
Ni kwa sababu wewe ni mfariji wetu. Tunawakumbuka wengi wakati huu wana majonzi, ni kwa sababu wameondokewa na wapendwa wao. Baba.
Ukakuwe msaada wao wa karibu na mfariji wao, ukakuwe rafiki wao na nguvu yao wakati huu mgumu katika maisha yao.
Yes.
Tunaomba ya kwamba ukaendelee kunena nao. Tazama wengine wakati huu ni wagonjwa, wengi wamelazwa mahospitali na wengine wako nyumbani, wengi ni wapendwa wetu ambao tunawajua kwa majina na wengi hatuwajui. Asubuhi ya leo Baba, tunakuita Jehova Rafa, wewe ndio unaponya magonjwa yetu. Hata siku ya leo tunakuja mbele zako tukikulilia, ukatukumbuke Baba, ukatukumbuke Mwenyezi Mungu, ukaponya magonjwa yetu, ukatukumbuke kwa njia ya kipekee.
Yes. Yes. Yes.
Kuna hata wengi wana gharama kubwa kwa sababu ya kulipa pesa za hospitali, wengine hata wako kwa mashine wanaongezwa oxygen. Sisi umetupa bure na tumesahau.
Yes.
Umetupa pumzi bure na tumesahau.
Oi Mwathani.
Umetupa akili njema bure na tumesahau.
Oi Mfalme, tuwezeshe.
Ukatupa hata miguu ya kutembea na kukutendea, lakini tumesahau.
Oh yes.
Hata mikono ya kuinua na kukusifu, lakini tumesahau.
Sawa Mfalme.
Mwili ya kukurukia ambayo imejaa afya, lakini tumesahau.
Oi Mfalme.
Baba, turehemu na tusamehe, ili tukija katika nyumba lako Baba tukatende kulingana na mapenzi yako.
Ndio Mfalme.
Tunajua kwamba utawaponya wengi ambao ni wagonjwa na utakutana nao Baba kulingana na manidi zao Baba. Asubuhi ya leo tunajua ni wengi ambao wanakulilia wana ajira. Baba, utukumbuke.
Oh yes.
Kumbuke wengi ambao wakati wanakulilia ili uwape ajira, ili Baba wasikuwe wa kulala njaa. Asubuhi ya leo ukawakumbuke na kuwatendea mema.
Yes.
Tunakuja mbele zako kama kanisa lako asubuhi ya leo tukikuinua na kusema unastahili. Ni kwa sababu tukisikiza kila jambo na kila pembe katika hii nchi tunakuwa kukosa nguvu, lakini siku ya leo tunasema ni asanti.
Yes.
Ni kwa sababu kama venye tumeimba siku ya leo, tukitazama milimani, msaada wetu Baba, msaada wetu unatoka kwako.
Yes. Oh yes. Oh yes.
Hautatoka kwa serikali yetu, hautatoka kwa viongozi wetu, lakini msaada wetu Baba utatoka kwako siku ya leo.
Ndio Mfalme. Yes. Ndio Mfalme.
Tuwezeshe tukakuwa kuona kwa roho Baba, tukajua kwamba wewe ndiye msaada wetu.
Ndio Mfalme. Yes.
Tukitupitia katika jango kuu, wewe ndio wa kutuokoa. Tunataka kututazamia wewe, tukiwaleta hata wa viongozi wetu katika mkono wako, viongozi wetu wa kisiasa.
Ndio Mfalme.
Baba, asubuhi ya leo, kwa sababu ni wakati wa uchaguzi, kuna mambo mengi ambayo yananenwa. Tunasimama kusema tunataka amani, tunataka amani katika nchi yetu.
Yes. Nchi yetu ya Kenya.
Tumekataa umwagikaji wa damu katika nchi yetu.
Jina la Yesu Kristo.
Tumekataa Baba kukosa amani na upendo katika nchi yetu.
In Jesus' mighty name. Yes.
Uchumi wetu umedhorofika Baba, tunakuja kwako. Tunaomba ya kwamba ukawakumbuke viongozi wetu wa kisiasa, wakisimama kunena wakanena neno la kutuleta pamoja.
Yes. Yes.
Tunakataa vita ambazo ziko Laikipia.
Oh yes.
Baba, tunakataa umwagikaji wa damu katika Laikipia.
In Jesus' mighty name.
Tazama wengi wamechomewa boma Baba, tazama wamama wamewachwa wajane.
Oh yes. Yes.
Ni kwa sababu kuna mtu ambaye hataki wakiwa hai. Sisi kama kanisa lako asubuhi ya leo tuna mamlaka na tuna nguvu ya kukataa vita katika nchi yetu.
Yes. Yes. In Jesus' mighty name.
Haijalishi tumenenewa gani, haijalishi ni gani ambayo inanenwa katika maisha yetu. Unatunenea amani, unatunenea umoja, unatunenea upendo.
Yes. Yes. Yes.
Na tunajua ya kwamba hakuna damu itamwagika kuanzia leo katika nchi yetu, ni kwa sababu ya kisiasa.
In Jesus' mighty name. Yes.
Baba, wakati huu kuna wengi ambao wanaomboleza, ni kwa sababu kuna mambo ambayo imefanyika. Watu wanatoana uhai. Kila asubuhi tukiamka watu wametoana uhai.
Yeah, Mfalme.
Uhai umekuwa ni kama tu bure. Mtu anachukua na kutoa mwingine uhai. Watoto wachanga wametolewa uhai, na kweli kabisa hakuna hatia wametenda. Baba, fikiria watu wako wakati huu mgumu wa maisha, wanenee. Wakati ambapo fikira zao haziendi sababa, Baba, wanenee na ukawape Baba suluhisho, ili tuwe watu wa kuongea, tusikuwe wa kujiwekea mambo ambayo itatudhuru.
Yes.
Siku ya leo tunajikabidhi mkononi mwako, ni sababu tutanenewa neno la wakati huu.
Ni asanti kwa mnenaji wa neno siku ya leo, ni kwa sababu utamtumia kama chombo chako.
Yes.
Utamtia mafuta Baba na atatunenea.
Oh, yes.
Tunajua ya kwamba tutapata neno la wakati huu ambalo litakuwa la kupata nafasi katika maisha yetu.
Yes.
Ni asanti hata kwa viongozi wetu wa kanisa. Ni asanti ni kwa sababu ya kila mmoja wetu katika kanisa.
Yes.
Tunajiombea Baba, tukiomba ukaenende pamoja nasi, ukatubariki na kututendea mema. Yote haya Baba tunayakabidhi mkononi mwako. Hata kiongozi wetu wa ibada ukaendelea Baba kumtumia.
Yes. Yes.
Ni asante kwa kila jambo ambalo tutatenda katika hili kanisa, ni kwa sababu utakuwa pamoja nasi.
Yes.
Sifa na utukufu zikakurudie wewe, nazo baraka zako zikakuwe pamoja nasi.
Yes.
Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa umbali huo. Wakati huu ni wa kuombea watoto. Nitaalika Helen tuongoze kwa hicho kipindi. Watoto wote kujeni muombewe. Watoto wote hata wenye wako huko nje, na mfanye haraka haraka.
Watoto tafadhali tuje hapa mbele. Kanisa tusimame ili tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukisema ni asanti kwa yale umetutendea Bwana. Asanti kwa hawa watoto, kwa baraka ya hawa watoto Mungu wetu. Ni kweli tumeona mkono wako ukiwaongoza, ukiwalinda hata wakiwa pale shuleni na manyumbani Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, tunaomba uendelee kuwalinda, kutana na mahitaji yao na pia wazazi wao. Hata wale wengine ambao wako nyumbani Bwana, tuwakabidhi mikononi mwako. Tunaomba sifa zako na baraka zako zikawafikia mahali pale waliko. Mungu wetu, hawa wetu tunawatofautisha na wale wa dunia Bwana. Tunasema hawa ni wako ambao wenye umechagua, O Lord. Father, we pray that their purpose may be fulfilled in their lives, O God. May their stars continue shining, O King of Glory. We come against any spirits that may come to destroy their destiny in the mighty name of Jesus. Lord, we tunawatenga hawa kutokana na wale wengine. Tunawatenga na yale mambo ya dunia, Yesu Kristo. We pray that these ones are chosen ones and they are going to live to old age, O King of Glory. Tunawatenga kutokana na maugonjwa. Tunawatenga kutokana na premature deaths in the mighty name of Jesus. Lord, may you provide, O God, because you're Jehovah Jireh. And it is in the mighty name of Jesus we pray and believe. Acha tukiri imani ya mitume. Na muamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akazaliwa na mahali pa wafu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kulia Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Na muamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo la umoja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen.
Tunaendelea vizuri. Leo kuna kitu nimenotice.
Watu wamekeep social distance. Congratulations. Kwa hivyo Elder Gitahi amekuwa akifanya kazi mzuri. Ni wakati wa presentations na pale hivyo kuna watu wamekaribiana sana, wa keep distance. Thank you. Ni wakati wa presentations na ningeomba tuinuke. Kuna wimbo ambao hatukuimba na nataka tu tuimbe stanza mbili peke yake. Ni Jina la Yesu namba 5, 1 na 2. Kutoka hapo tutaimbiwa na church choir, kwa hivyo mjitayarishe after hapo, alafu kikundi cha evangelism. Inaomba tuinuke tuimbe ya kwanza na ya pili peke yake. Tuongozwa na Lea. Hapana, asanteni kwaya, karibuni.
Inayokuja tutasifu milele sifa zake, itakuwa furaha kuu tukisifu pamoja na malaika. Tutauimba tukizunguka, tutauimba tukizunguka. Kwa matendo yake makuu na kadiri ya wingi ya ukuu wake, njoo sasa jitayarishe, tuwe pale tuimbe milele yote. Kwa matendo yake makuu na kadiri ya wingi ya ukuu wake, njoo sasa jitayarishe, tuwe pale tuimbe milele yote. Tutauimba tukizunguka, tutauimba tukizunguka.
Bwana asifiwe. Kabla evangelism waamuke, nataka kualika patron wa parish level atuongeleshe kidogo. Karibu patron.
Nashukuru Mungu kwa sababu ako mzima, hayuko pamoja nasi. Na huyu anaitwa Beatrice Mwangi, ndiye treasurer wa parish level, ni wa huko kwa mji wetu wa Oltepes, na tunashukuru Mungu. Na huyu anaitwa Veronica Waruiru, ndiye vice secretary, na tunashukuru Mungu, ni wa huko mji wetu wa Oltepes, wa Oloika, na tunashukuru Mungu kwa sababu na hata naye pia wametupeleka vizuri na tunashukuru Mungu. Hii ni timu ambayo imekuwa very active kama vile mnaona, wametuendesha vizuri, na leo tumekuja kumalizia msururu wetu wa parish. Tulianza Ololera, tukaenda Loimen, tukaenda Oltepes, tukaenda Oloika, na leo tuko hapa tunakamilisha mwaka wetu wa kanisa katika kanisa letu la Mother Church PCEA Kiserian, na tunashukuru Mungu kwa huo muda ambao Mungu ametupatia. Tumekuwa na kazi nyingi kuombea hii parish, na ile mambo mnaona ikitendeka, kuna watu wanalipa gharama, haijifanyi. Bwana asifiwe. Na kwa hayo mengi na machache, nitawakaribisha wote wana evangelism. Pole, na tuko na patrons. Sijui Elder Kariuki ameenda wapi? Okay, ako within. Elder Kariuki ndiye patron wa evangelism ya hapa. Patron wetu wa mji wa Loimen anaitwa Elder Mary Kivunja, hasikii vizuri. Tunazidi kumuombea na tunasema shetani ni muongo. Tumemuombea jana sana hapa na tunaamini Mungu atamuinua tena. Bwana asifiwe. Tuko na patron wa mji wetu wa Oltepes anaitwa Andrew Gitau. Huyu namuunderstand kwa sababu ni chairman pale na wako na kazi mingi kwa saa hii kwa sababu wanataka hiyo kanisa ikuwe dedicated. So tunaamini ako na kazi nyingi pale. Tuko na patron wetu wa mji wetu wa Oloika, Elder Grace. Okay, mchungaji ako huko, kwa hivyo Elder angeweza kuja. Tuko na apology yake, tunashukuru Mungu. Na mimi ndiye patron Orore. Mungu amenibariki, mimi ndiye patron wa parish level, na tunashukuru Mungu kwa kazi njema ambayo Mungu anatufanyia. Karibuni wana evangelism, tu present wimbo wetu na Mungu atatubariki.
Haleluya. Wacheni tuwapigie wote makofi mazuri. Alafu tupigie kwaya yetu makofi na tuwaambie wako very smart. Na tunatumai smartness itoke ndani ndio ikue reflected nje. Ni wakati wa matangazo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Ukiona nafanya hivyo natafuta mtu hai. Sioni kama hapo leo. Hapo. Nadhani sauti yangu itafika kila kona. Naendelea. Naitwa Mwangi Gitari, nimeokoka. Ningetaka kutambua uwepo wa wageni wetu. Kama kuna wageni, kama ni mgeni simame. Kuna wageni?
Bwana asifiwe kanisa. Hamarĩtwa njĩtagwo Gĩtonga kana Benson Gĩtonga, nyumĩte kaunti ya Laikipia, Kĩnamba, handũ hetagwo Mwenje. Kũu nĩkuo thomaga congregation ya Mwenje. Ngiuma kuo ndirahoete rũtha tondũ ndĩrokire hi na hi. Ngai wa muoyo aromũrathima na nĩ tũrĩnyitanagĩra hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime.
Hiyo napatia mic ya registrar, kwa hivyo na yeye ndio huyo ndio registrar. Kwa hivyo ukimaliza ibada muone. Asante. Gishagi District wanaombwa wabaki baada ya Kikuyu Service. Murisho District wanakutana kwa fellowship kwa Elder Jehia au evangelist, si ndio evangelist? Niko na barua hapa ambazo naomba zishukuliwe haraka sana. Moja ni ya Teresa Kamau, ako. Amos Mwaura, ako. Kama hawako nadhani watakuwepo Kikuyu Service. Amos Kanyinge nimemuona mahali. Amos Kanyinge na Win Njoroge. Win Njoroge. Nadhani watakuwepo Kikuyu Service. Tuna ndugu na dada au kuna watu wanataka kutuitia mchele. Naitwa wali, sio mchele. Mchele haijapikwa, naitwa wali. Kate na Moses wanatujulisha kwamba Sunday ijayo saa 8 kutakuwa na komiti au komiti yenye itafanya maandalizi ya harusi yao, itakuwa pale kwao behind Equity Bank na itaanza saa 8:30. Wanasema he who refresh other will himself be refreshed. Proverb 11:25. 25b. Inatoka parish, inahusu to all congregation chairman. Receive greetings in the name of our Lord Jesus Christ. As we approach church election, below will be scheduled. Kindly let pray for it and observe earlier guidelines it is received from the head office. Tarehe 3 ambayo ni Sunday ijayo, district zote zinatakiwa zichague deacons. Tunashika hapo kwamba Sunday ijayo elections za district zinatakiwa zifanyike. Sunday ile ingine ya tarehe 10 mwezi wa 10 LCC na vikundi nao watakuwa na uchaguzi. Na hapo kwenye LCC tunajulishwa kwamba tunatakiwa kuchagua positions zingine, lakini ya chairman wa kanisa hiyo itabaki hivyo. Tunaelewa? Haya, nayo date 17 mwezi wa 10 Kutakuwa na parish group elections tarehe 13 mwezi wa 11, nao kutakuwa na seminar and induction, watu kuingizwa kazi, na imeandikwa na session clerk ambao ni Elder Peter Kinuthia. Tuna tangazo la shule na inajiita JC Mixed Secondary School. We wish to announce that we have student vacancy in all our classes except Form 4. Our school is complete with the science and computer labs. All our teachers are trained and we operate on Christian value. We also invite young Christian university students for motivation of our learners. For more details, visit our school anytime, working hours. Tunaijua hii inaitwa JC nani na iko Kiserian, JC Mixed Secondary. Tunaijua? Kama mtu atahitaji maelezo zaidi, si atafuatilia huku kwa ofisi. Tutoke hapo twende kwa, kuna barua ya Women's Guild hapa nasema kwamba to all congregation chairperson, Women's Guild leaders retreat, receive Christian greeting in the name of our Lord Jesus Christ. This is to invite all the 5 official to each congregation for the above event, which will be held 9 October. Hiyo ni Saturday ambayo inakuja, acha inakuja ile ingine ambayo itakuwa Redeemer Center kuanzia saa 2, departure time ma Kiserian itakuwa ni saa 11. Is it? Saa 11. Kwa hivyo itakuwa inafanyika usiku. Ndio hivyo, chair ready? Eh? Confirm this. Okay. Ndio hivyo kwamba mnatakiwa mkutane saa 11 ndio mwende mlale. Kwa hivyo hiyo itafanyika usiku. Na kukutana hiyo mahali mtakutana ni pale Delta Shompole. Sajua Delta pale kwa junction, eh? Na imetoka kwa session clerk Peter Kinuthia, na transport ni free. Mnaambiwa transport itakuwa free. Ingine ambayo inahusu Women's Guild inasema to all congregation chairperson, receive Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. The following member will be commissioned at a date to be announced later. Kiserian Congregation Headscarf. Ndio mnaita kitambaa? Eh? Wa kwanza ni Jane Wanjiku Bosha, Phyllis Wairimu, Millicent Mahida, Susan Wanjiru Sankaire, Anne Waithera Njoroge, Wayne Muthoni Mushwa, Omashwa, Mary Wanjiku Jenga, Cicely Kagendo Duati, Mary Wabui Duati, Jogi Koli, Monica Mwangi, Teresia Kihunyo, Badges au wenye watavalishwa badges, Caroline Naipai Gitau, Mary Wanjiru Miano, Naomi Wambui Mwangi, Lucy Muthoni Maina, Phyllis Gima Kamau, Margaret Kimohu Karanja, Elda Mary Jerry Kejeku, Irene Muthoni Kagwe, Jacinta Wagoi Muhori, Joylene Mutheu Kagiri. Hiyo ni ya Kiserian. Ororera. Kutakuwa headscarf watakuwa ni Lucy Wanjiru Saruni, Christian Joki Njoroge, Grace Wangari Kuria, Elda Ann Mukami Ngale, Elda Jerica Karemi Jero, Naomi Wanjiru Gatia, Ann Wanjiru Njoroge, Hana Wangari Chege, Esther Jambi Ng'ang'a, Burgess Ololera. Itakuwa ni Sara Wangoi Malio, Nancy Wanjiru Magondu, Elizabeth Lolat, Roimen, headscarf au do tunaita vitambaa, Catherine Muriuki, Helen Wadaka, Isabel Mutegi, Judy Kimani, Jane Jerry, Miriam Wambui, Lea Gitonga. Hiyo ni Loimen. Bado Loimen badge zitakuwa na Virginia Jerry Samoire, Catherine Maitho, Elder Mary Wambui Kibuja, Sakuda Jau, Benedetta Mwaneki, Jennifer Kiambi, Joyce Kajuju, Jennifer Chege, Oretepes Badges. Kutakuwa na Jane Kariuki Macharia, Purity Duta Kiholia, na barua imetoka kwa session clerk ambao ni Peter Kinuthia. Youth, kuna tangazo linahusu youth. Chairperson wa youth ako? Patron wa youth ako? Kama hakuna, nitalitangaza sababu nitaka wasisitize, na wanatujulisha kwamba ile tarehe 17 ambao tulikuwa tumetangaza Sunday bado wanaenda kutembea children homes, all children home, na tunaomba tuwaletee vyakula. Vyakula ambavyo ni nafaka, vitu ambavyo haviwezi kuharibika. Wanatuomba unga na nini, si hata nguo ikiwezekana, kama iko tulete. Kwa hivyo nitaka wasisitize, lakini kwa vile hawako, tukumbuke tu kwamba tarehe 17 youth wanatembelea children homes na tuwasaidie na vitu vifuatavyo. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Hiyo ya Women's Guild ni viongozi ndio wanaitwa seminar huko Redeemer. Nilikuwa nataka tu kufafanua vizuri. Mnasafiri tarehe 8 kwa sababu tarehe 9 saa 2 asubuhi ndio inaanza hiyo seminar. Kwa hivyo hamwezi safiri hiyo hiyo siku na mkue nayo, na mnakutana saa 12 vile mmeambiwa. I hope sasa hapo mmeelewa. Tunataka kusikia masomo yetu. Somo la kwanza linapatikana katika kitabu cha Mwanzo 3 kutoka 2 mpaka 13. La pili Yakobo 5:16 mpaka 18.
Bwana asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Peter Njoroge, nimetoka upande wa Ororera, na Yesu Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Kama vile umesikia, tutasoma Mwanzo, kitabu ya Mwanzo 3 kuanzia 2 hadi 13. Mwanzo 3 kuanzia 2 hadi 13. Na kama umepata tutasoma. Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa. Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. 13 na ndio ya mwisho.
Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hilo ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Hilo ndilo neno la Mungu. Somo linaendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la pili liko katika kitabu ya Yakobo, waraka wa Yakobo 5, tutaanza 16 mpaka 18. Waraka wa Yakobo 5, 16 mpaka 18, na nitasoma. Angameni dhambi zenu nyinyi kwa nyinyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kufaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya aliomba. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikuwa juu. Wacha turudie hapo 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isije, na mvua haikuja juu ya nchi kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Hilo ndilo somo letu la pili. Aliyesoma nanyi ni Sara Wangui kutoka Ororera. Na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Tutainuka tuimbe wimbo wa kumwita mhubiri, tenzi namba 77, nyimbo standard 135. Na ningeomba
Baba, katika jina la Yesu Kristo uliye mwamba wa wokovu wetu, tuko mbele zako kwa sababu kwa hakika ulimtoa Yesu Kristo mwana wako wa pekee akafa msalabani ni kwa ajili ya dhambi zetu ili tupate msamaha wa dhambi. Ni asante ni kwa sababu unatupenda. Wachukua nafasi hii Jehova kuvuta uwepo wako uendelee kuwa pamoja nasi. Jehova, nachukua nguvu na mamlaka dhidi ya kila maroho na kila nguvu zote za giza ambazo urandaranda na kusumbua watu wakati neno lako linapoendelea. Kupitia nguvu na mamlaka ambayo umetukabidhia Jehova, tunatiisha hizo roho zote na ngome zote chini ya nyao zetu katika jina la Yesu Kristo. Twatangaza anga hii ya siku hii ya leo, ili unapotunenea Bwana, wacha tukakusikie kwa sauti yako Baba, wacha neno lako likawe msaada katika maisha yetu. Jehova, twasema ni asanti. Mapepo na maroho ambao ukausha mioyo wakati neno la Mungu limeshuka, tunaomba Bwana ukabonda bonde roho zetu zikawe nyororo kama nyama, ili Bwana neno lako liwe msaada wetu katika jina la Yesu Kristo. Shetani pamoja na maroho yote ya giza yako chini ya nguvu zetu, chini ya nyayo zetu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu unatupenda. Tumia kinywa changu kama upendavyo Baba, nitumie tu kama soro ukanenea kanisa lako jinsi unavyoona inafaa. Maombi ya imani kwa Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, tumeomba na hata tumeshukuru. Naweza kuketi. Bwana asifiwe. Ninaitwa Angelica Karemi Njero kutoka kanisa la PCEA Oloolaiser. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo ameitoa. Ni kwa neema tu Bwana ametuweka hai, na kabla ulimwengu hujawekwa misingi alijua siku na wakati kama huu sisi tulio hapa tulikuwa tumekusanyika mahali hapa ili Bwana akatunenea. Asante kwa sababu ya wasomaji, mmetusomea vizuri. Bwana akawabariki zaidi. Nimeokoka, nimetembea na Yesu, nimeonja huu mwito nikasikia hauna hasara. Wapendwa wa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hata ijapotingizwa misingi, wao watabaki kusimama imara, kwa sababu Bwana ni ngome imara. Zaburi 46 inasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu na ni msaada wetu wakati wote wa mateso. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe unayemtumainia Bwana, nimekuja kukupatia hakikisho ya kwamba Mungu ni msaada wako tele wakati wote wa mateso. Kama wakati huu ambapo tunaishi nyakati hizi ambazo zimejawa na ghadhabu na mambo mengi, heri wanaomtazama Bwana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nyimbo zote ambazo zimeimbwa. Nilikuwa nikisikiza hizo nyimbo wakati dada yetu Lea ameongoza worship, nikasikia kabisa inalingana na huu ujumbe wa msamaha. Bwana asifiwe. Ujumbe wangu wa siku ya leo ambao Bwana ametia ndani yangu ni juu ya toba. Bwana asifiwe. Semeni toba. Jana tulikuwa hapa wana evangelism, tukawa na wakati mzuri wa maombi. Na nilisikia kama nitabadilisha huu ujumbe, lakini Bwana akasema ni huo huo. Bwana amenihudumia wiki mzima tangu nilipojua nitasimama hapa, na huu ndio ujumbe Bwana aliweka ndani yangu. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 2 hadi 13. Hii ni neno ambayo wengi wetu tumelisikia likisomwa, na nilikuwa namuuliza Bwana, kwa hakika haya ndiyo maneno ambayo ungetaka tukayasikie ama ninafikiria? Lakini Roho wa Bwana akaimizia roho yangu ya kwamba watu wametenda dhambi za siri na ndiposa kuna kuteswa. Neno ambalo tumelisoma la kutuongoza, Biblia inasema katika Yakobo, hungameni dhambi zenu. Bwana asifiwe. Hungameni dhambi zenu. Kisungu inasema vizuri, inasema confess your faults one to another and pray for one another for you to be healed. Bwana asifiwe. Hungameni dhambi zenu moja kwa mwingine ili mkaweze kupona. Many people are sick. Roho wa Bwana alikuwa anafunulia moyo wangu.
Watu wengi ni wagonjwa, na nikawa na wakati wa kumulilia Mungu na kumwambia ni heri angefunulia moyo wangu, kwa sababu kama niko mgonjwa siwezi nikaeneza injili nikiwa na maumivu. Na Bwana akanipatia huu ujumbe ambao uko katika kitabu cha Mwanzo. Wakati aliumba Adamu na Eva, akawaumba na akaweka katika shamba la Edeni. Maandiko inasema mwanamke akajaribiwa na nyoka. Nyoka akaja akamuuliza, eti Mungu alisema nini? Ati ukila haya matunda utakufa. Nyoka akamwambia hautakufa, lakini utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati ule Eve alikula yale matunda, maandiko inaendelea kusema ya kwamba akafunguka macho, akajua ya kwamba alikuwa uchi. Praise be to God. Wakati Adamu na Hawa walikula lile tunda, maandiko inasema wakafunguka macho, wakajua walikuwa uchi. Praise be to God. Bwana anataka kusema nini? Wakati watu wamefanya dhambi, wakati kuna dhambi ambayo umeitenda katika siri, kuna mambo mengi ambayo hufunguka, unafunguliwa macho. Kitu ya kwanza, ukijua uko na dhambi, ukijua umefanya dhambi ya siri, hautakuja kanisani. Na hata ukija kanisani utamake sure umekaa pale nyuma. Na hata ukikaa pale nyuma utahakikisha hakuna kitu umesikia, kwa sababu already dhambi inafungua milango, inafungua mtu macho. Unafunguka, unaweza kuona mambo ambayo hukuwa unayaona. Unaanza kujitia moyo. Maandiko inasema walipojua wako uchi, wakatafuta majani wajifunike. Nilikuwa namuuliza Mungu, majani haya ni magani? Wakati umetenda dhambi unatafutilia, unasema watu walisema. Oh, glory be to God. Jana tukapatiwa historia na mmoja wetu hapa ya kwamba kuna mtu alisema jambo, nilisikia kufurahia Mungu. Sitaenda kanisa kwa sababu mtu alisema hiyo ni majani, umetafuta ufunike uchi wako. Na heri Mungu atuhurumie, tuache kuyatafuta majani kwa sababu ya kumkosea Mungu. Wandugu na wadada, the Holy Spirit is grieving with the church. Watu wanatafuta majani ili wafunike uchi wao, wanajitia moyo. Roho wa Bwana akafunulia moyo wangu. Watu wanajitia moyo, wanasema kweli tunaenda safari. Na kwaya imeimba vizuri sana, ikasema mji ule tutashangilia, lakini ole wako wewe ambaye uko na dhambi ya siri. Confess your sins for you to be healed. Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo dhambi ya siri, hakuna mahali tunaenda. Na maandiko inasema tuko wagonjwa, we are sick because we have not confessed our sins. Bwana asifiwe. Tuko na dhambi tumejifichia. Kuna dhambi mume ulimfanyia mke wako na ukatafuta majani ukajificha, ukasema I am the head of this house. Ukatafuta majani ukajificha, ukamwambia funga virago zako, ukatumia authority. Wewe mama ukatenda mume wako dhambi, na badala ya kuconfess ukatafuta majani, ukafura, ukajitia moyo, ukasema nitaenda kwetu, ukapembelezwa, ukatafuta majani ukajificha, ukafunika ule uchi. Roho wa Bwana hasema siku ya leo, confess your sins for you to be healed. Praise be to God. I have just come to say, church, let us confess our sins. Praise be to God. Nilikuwa namuuliza Roho wa Bwana, ni nini ambacho kinakula watu? Tumehubiriwa miaka mingi, watu wametolewa unabii. Kwa nini hatupokei? Kwa nini hatupokei? Jana nikawaambia wana wa evangelism ya kwamba Mungu amefunulia moyo wangu for us to hold a sacrificial service. Tuje mbele za Mungu, tumwambie Bwana, tumekuja mbele zako tukiwa tumejitolea ili tulete sadaka zetu. We have come with a sacrificial before us and before God. Bwana asifiwe.
Praise be to God. Ni nini hiyo ulifanya ambayo haikujulikana na ingine ikajulikana? Badala ya kwenda kutubu, ukatafuta sababu nyingine, kama vile Hawa alifanya wakiwa na Adamu. Baada ya kumkosea Mungu, hawakumwambia Mungu tusamehe, walisema ya kwamba tulijua tuko uchi. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua mtu amekosea, jambo la kwanza anajificha ficha, anajificha ficha, anakuwa wa nyuma wa nyuma, hataki kwenda mbele kwa sababu macho yake yamefunguka na amejua amekosa. Na nikajua hakuna dhambi mtu anayefanya asiyejua. Wakati umemkosea Mungu, wakati Hawa alimkosea Mungu, hakuneed explanation, alijua amekosa, na ndiposa wakaenda kujificha, ndiposa walijificha. Kwa hivyo usijidanganye, wakati umekosa unajua. Hata wakati huu tunapoongea unajua kile ambacho umekosea. Hauhitaji kuexplainiwa. You know what you have done. The Lord says, confess your sins for you to be healed. Na kama si hivyo, tutaishi kusunguka, tutaishi kujitia moyo, tujiambie tuko safarini, lakini ole wetu, Mungu anapotutazama anaona wagonjwa tupu, kwa sababu watu wamejifichia dhambi, wako na dhambi za sirini, wamekataa kusiungama. Yakobo imesema, ungameni dhambi zenu moja kwa mwingine ili mkapate kupona. Bwana asifiwe. Na Roho wa Bwana akasema leo kuna uponyaji kwa wale wote ambao watakuja waseme, Baba, nimegundua dhambi yangu, nimekuja mbele zako kutubu. Bwana asifiwe. Tuache lawama, tumrudie Mungu. Tuache kutafuta sababu, tuache kutafuta majani ya kujifunika. Wacha tuungame dhambi zetu. Na kuungama dhambi sio kusema Mungu nimekuja mbele zako nisamee dhambi zote ambazo nimefanya. Hapana, ambia Mungu niliiba, nisaidie kurejesha. Zakayo alipokutana na Yesu alisema, wale watu nimenyang'anya vitu zao nitawarudishia na hata nitawalipa mara 4. Hiyo ndio inaitwa kutubu. Bwana asifiwe. Sio kutubu in correction. Sema nilitusi Aradakaremi, Mungu nisamee na ukuja kwangu uniombe msamaha. Bwana asifiwe. Kuna wakati niliwaambia hapa nikiwa kanisani moja, mtumishi wa Mungu akasema, kama uko hapa na uongei na mtu fulani, simama na uende kwake. Sikuaibika. Bwana asifiwe. Alisema nikiendelea, simama, enda kwa huyo mtu mwambie nisamehe. Sikuaibika, nilikuwa wa kwanza. Nikagundua mama moja nilipofanya harusi 2007, tukawa maadui out of nothing. Niliamka nikaenda kwake, nikasema, Shetani wewe ni muongo, ninaenda kumuomba msamaha, nisamehe. Hata sikujua nimesamehewa nini, lakini nilijua tu kuwa tunaongeleshana. Bwana asifiwe. Hiyo ndio inaitwa msamaha wa kweli. Ungama dhambi zako. Kama ulinyang'anya mtu kitu, hakuna shortcut. Enda umrudishie kitu yake. Kama ulitusi mtu, enda umuombe msamaha. Kama ulifanya nini, go before God. Iwapo ni Mungu ulikosea, tubu Mungu. Lakini kama ni mtu ulikosea, tubu kwa huyo mtu. Bwana asifiwe. That is the true repentance. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tuache kutafuta majani, kanisa la Mungu. Juzi nilikuwa ninaomba kwa sababu ya soko. Wale ambao wanafanya kazi sokoni, mnajua kuna tension. Na nikamuuliza Mungu, Bwana Mungu, imeenda namna hivyo? Tumesimama. Mimi mwenyewe kuna wakati niliomba tukiwa mkutano pahali, nikawaambia watu hakuna mtu atanyang'anywa kitu chake. Na sasa inaonekana kama kutakuwa na mtu atanyang'anywa. Nikarudi kwa Mungu, nikamwambia, ni nini mama yule niliyokuwa mahali hapa? Kwa nini Mungu? Roho wa Mungu alifunulia moyo wangu. Kuna dhambi ambazo zimejaa sokoni. Watu wamejawa na wivu, watu wamekalia watu, wengine wameenda kwa wachawi, ndio wengine wafilisike.
Na sasa ghadhabu ya Mungu imemfikia. Kwa hivyo hata tunapoomba kuna dhambi za siri zimejaa kule sokoni. Nikawa na wakati wa kumuuliza Mungu, tufanye nini Bwana wangu? Jana niliwaambia wana evangelism, na Bwana akaambia moyo wangu, huu ni wakati wa Mungu kusaidia individuals. It is individuals. There is no correction. There is no correction. It is the time of God. Atetee watu wa soko individually. Nikainua mikono nikamwambia Mungu ni asanti. Mama mmoja akanitolea ushuhuda, akaniambia mimi Karemi sishangai hata kama store yangu itaenda, mimi najua nimetoa fungu la kumi faithfully and my God shall open another door. Nikajua kwa hakika ni Mungu amenenea moyo wangu ya kwamba ni wakati wake kusaidia individuals. Huu si wakati tushikane ate tuanze vurugu, ate tuchukue matawi tuseme haki yetu. Hapana. Bwana asifiwe. Nimekuwa nikifuatilia na hata kanisani, it is not time for collection. Ni wewe, si wakati wa kusema tuko wanakwaya, Mungu tubariki. Hapana, it is you individually. Ni wewe binafsi, hata kama ni wazee wa kanisa. Hakuna kusema wazee wa kanisa tuko mbele zako. It is individually. Bwana asifiwe. It is individually. There is no collection. Huu si wakati wa kushikana, huu ni wakati wa kusema ni mimi nimeitwa, waseme wasiseme, nitasimama kwa sababu it is me and my God. Asante kwa Mungu. Ori baba shikara babasaya, ari baba kuria risikiri mimi sina. Tusimame kwa miguu yetu, tusimame zote kwa miguu yetu. Huu ni wakati, inua sauti yako, ungama dhambi zote mbele za Mungu ili ukaweze kupona. Mwambie Bwana kutembelee, mwambie Bwana niguse tena, mwambie Bwana ni mimi niko hapa, Bwana ndani ya moyo wangu. Huu si wakati wa kushikana mikono, ni wakati wa kila mtu kusimama kwa miguu yake, kwa sababu hivyo ndivyo Bwana anasema. Huu ni wakati wa Mungu kutembea akibariki roho ambazo zimenyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Thank you God, because you are mighty. Asante Bwana. Thank you Jesus. Thank you Father. Asante Bwana wa majeshi. Ori mama shekara babasaya. Nikiria ribisekeni makuria rikuna. Na asai na rabashikara babasaya. Na sekiria risiki. Oh God of heaven, we are here, Lord, of mercy, have mercy on us, O Lord. God of mercy on the church. Jehovah God, open our hearts. The Lord, you're going to hear our cry. Lord, have mercy on each and every one of us. God, we have come before you. This is your word, oh God. This is your mercy, Jehovah God. Wachilia neno lako Bwana, ukalitimiza katika maisha yetu Jehova.
Tena, niguze tena,
Oh, tugusa tena. Baba, tuhurumie. Oh, ni wakati wa individuals.
ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena, niguze tena, ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena,
God have mercy in the name of Jesus.
Tunapoenda kumalizia, iwapo unahitaji lolote, unataka tuunganishe imani yetu pamoja, hitaji lolote, napeana hii nafasi napoenda kumaliza na maombi. Kama uko na jambo ambalo unataka tuunganishe imani, sogea mbele za Mungu, kwa sababu Mungu yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa, na malaika wa Bwana yuko hapa. Napoenda kumalizia, kama kuna mtu ako na jambo lolote ambalo unahitaji kulipeleka mbele za Mungu, chukua nafasi uje hapa mbele tumalize pamoja. The presence of God is within us. Amen. Amen. Mungu aonaye katika siri, anayajua mateso yetu, anajua yote tunayoyapitia. Bwana tembea. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Asante kwa Mungu.
Uniguze tena, niguze,
The devil is a liar. God, you are faithful.
niguze,
Bwana ni mwaminifu katika mambo yote.
uniguze tena.
Mungu ni mwaminifu. Nataka tuimbe hiyo chorus tukiwa tuna imani. Imba kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba our God is faithful. Oh, thank you, Jesus. Tuongezwe na hiyo chorus ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Umwaminifu Bwana. Thank you.
Umwaminifu Bwana, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu, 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 umwaminifu Bwana, kila siku, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, umwaminifu, umwaminifu, na kila siku, na kila saa, oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Imba kutoka moyoni mwako. Inua mikono yako mbele za Mungu. Wale wako hapa mbele, inua mikono yako mbele za Mungu na umwambie yeye ni mwaminifu kila siku. Inua mikono yako mbele za Mungu. Ona wadada hawa na wadugu hawa ambao wamekuja mbele zako wakijua wewe ni mwaminifu. Wametokea wakiwa na imani, wameleta hitaji lao mbele zako kwa sababu wanao ujasiri wa kujua wewe ni mwaminifu. Hawajakuja kwa sababu wanatuona, kwa sababu wanatujua, but because you are faithful God. Now God, how we pray, tunaunganisha imani yetu na imani ya wapendwa hawa ambao Mungu wamejua uaminifu wako ni wa milele. Tunanena baraka zao kama Tunanena nguvu zako juu ya maisha yao, tunanena breakthrough juu ya maisha yao, tunanena uponyaji kwa wagonjwa, tunanena kushindaniwa Jehova, tunanena kupelekwa mbele, tunanena kupelekwa hatua nyingine. Kila mmoja wao mahali ambapo amekuaminia wewe uliye mwaminifu Baba yetu, usiyeaibisha, usiyeshindwa. Mungu waonekanie, Jehova wapiganie, Baba walilie, Baba simama katika mianya, Jehova waonee huruma, watakuwa ushuhuda ya vile Mungu utakuwa umetenda. Baba watakuja kuleta shukurani kwa sababu Mungu utakuwa umewaonyesha uaminifu wako mwingi. Thank you Jesus, because you surely God. Your faithfulness endures forevermore. Thank you because of your mercies. Thank you because you love us with an everlasting love. Asante Jehova, watu hawa, wanaume hawa na wamama hawa wamekuja mbele zako kwa sababu wametambua you are faithful God. You are mighty Redeemer. Haushindwi Baba, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Wewe unapasua bahari, wewe Jehova unafanya mambo ya ajabu, na ndiposa wamechukua hatua ya imani wakaja mbele zako Mfalme. Tunaamini ndani ya mioyo yao utatia wimbo mpya, utaweka ushuhuda, kwa sababu miujiza inatia watu wako moyo, na hata miujiza inatetea Injili. Tendea watu hawa Mungu, ili ukatetee Injili yako kwa utukufu wa jina lako. Mungu Baba, kutana na roho zao, uonaye katika siri na mahitaji yao. Baba, hakuna jambo lisilowezekana kwako, mambo yote yanawezekana. Mimi ni mshuhuda Bwana ya vile unavyoweza ukatenda. Unatengeneza njia pasipo na njia. Jehova, unatipua visima na hata nchi kavu. Baba, wasifulia visima katika maisha yao. Tengeneza njia mahali hakuna njia, wapiganie vita zote Bwana. Nasema hakuna silaha yoyote iliyotumwa kinyume na hawa itakayofaulu katika jina la Yesu. Hakuna jambo lolote mbaya ambalo limekusudiwa juu yao litakalofanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaunganisha imani yetu na imani yao na kusambaratisha kila kazi ya yule mwovu shetani katika jina la Yesu Kristo. Tunawaitishia ushindi utokao juu mbinguni, na pamoja na kanisa lako nzima, tunapoendelea kuungama dhambi zetu, Mungu tunaomba ukatuponye. Tunapoendelea kuungama dhambi zetu, tunaomba Baba ukaponye kanisa lako, ponya kazi ya mikono ya watu wako, ponya kila jambo wanalolifanya, ponya jamii ambazo ni gonjwa, dhambi ambazo zilifanywa katika maboma zinafanya kuwa na fitina na farakano kwa sababu ya dhambi za siri. Tunaomba Bwana ukatusamehe na ili ukaponya manyumba yetu. Baba, biashara zetu ni gonjwa kwa sababu ya corruption. Mungu Baba, ponya biashara za watu wa Mungu. Ni kwa sababu Bwana tumesikia sauti yako na tumekuja kutubu kama kanisa. Tunatubu kwa niaba ya parokia hii, dhambi ambazo zilifanywa za siri, na ndipo tunapitia magumu mengine. Tunatubu kwa sababu ya General Assembly, dhambi ambazo zilifanywa za siri, mambo yakapangwa kinyume na mpango wako. Baba, tuondolee ugumu katika kanisa letu la Presbyterian. God, we repent before you. Forgive us, O Jehovah. Samehe General Assembly. Forgive our presbytery. God, mikutano ilipangwa kinyume na nguvu zako. Mambo yalifanywa kinyume na maandiko yako. God, have mercy on Presbyterian Church. Have mercy on us, Jehovah. Waliotutangulia Jehova walifanya mambo ambayo yanafanya tukapitie.
Dhambi za siri, God, we repent in Jesus' name. Tunatubu kwa niaba ya viongozi. Walikutana wakapanga mambo ambayo ni kinyume na mpango wako. Now the church is suffering. God, we repent on their behalf. We repent on behalf of church elders. Waliweka mikakati ambayo ni kinyume nawe Bwana. Na leo hii tunapitia magumu. Walitupangia mipango kinyume na mausia yako. We repent on behalf of church elders. God, forgive us. Oh God, we confess their sins for the church to be healed. Have mercy on us. Wazazi wetu walifanya dhambi za siri. And today we are here suffering. We repent on behalf of our parents. God, forgive them for us to be healed. Baba, tuponye. Ponya mji wetu wa Kiserian. Ponya mji wetu wa Kiserian. Ponya parokia hii. Ponya barabara zetu tunazozipitia. Zingine zimejengwa juu ya laana. Misemo ikasemwa Bwana. God, we repent. Forgive us. Heal our land, oh God. Neno lako linasema iwapo watu wana njia mbaya na kukugeukia wewe, utawaponya na utaponya nchi yao. God, we repent. Have mercy on us. Juu ya viongozi wa nchi hii walikaa na kupanga mambo kinyume na mpango wako. Watu wengi wakauawa, God. Watu wengi wakapoteza mali zao, wengi walipoteza uhai wao, ndiposa mtu akawe mkubwa. Dhambi ikafanyika, mtu akauawa, wazee wakauawa. Mungu, tunatubu. We repent on behalf of Kenyans. God, forgive us. Baba, harufu mbaya ya dhambi ambayo imekufikiria ukiwa kwenye kiti chako cha enzi. Jehova, dhambi ambazo zimefanyika, damu zikamwagika, na Bwana ukatuachilia. Dhambi zingine hata hatukuzijua, lakini Mungu unasema kuna dhambi nyingi za siri. And confess the sin. God, we are confessing before you. Forgive us and heal us. Na hili ombi la imani kwa Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen, amen. Pigia Yesu makofi.
Hiyo ni kali. Na kuna neno inasema katika Revelation, aliye na masikio asikie vile Roho anasema kwa kanisa. Wache hiyo neno tuitafakari na tukubali Mungu atubadilishe, kwa sababu ninaamini ya kwamba sote tuko na dhambi za siri. Ni vile kutubu kwa binadamu ama kutoa kwa binadamu inakuwa ngumu kwetu, lakini wacha Mungu atusaidie. Tukiwa manyumbani, tukiendelea wiki mzima, tuendelee kutubu. Tunaenda vizuri. Ni wakati wa sadaka, lakini kabla sadaka ningewaambia to appreciate Benja. Benja kuna kazi kubwa sana anafanyanga, na saa zingine tunaonanga kama tu ni kukimbia kimbia, lakini kuna siku tuli experience kukosekana kwake ilikuwa shida. Juu sidhani kuna mtu anaweza kuwa na speed kama yake huku. Tumuappreciate tu na tumwambie Mungu ambariki na tumuombeange, kwa sababu hiyo ni huduma ameitiwa na Mungu, na kila huduma inakuwa na vita. Ni wakati wa sadaka.
Bwana asifiwe. Wamama wote, sio wamama guild peke yake, ni wamama wote. On Tuesday kuna maombi iko huku saa 3, na wale wametangazwa wenye wanatarajia kuingishwa kwa kikundi cha guild rasmi, mnaambiwa msikose hiyo Tuesday. Hii imetoka kwa chairlady wa guild, anawaeleza mkumbuke saa 3. Wacheni tumalize na maombi. Baba mwema na mwenye haki, tunanyenyekea miguuni mwako tukisema ni asanti. Asanti kwa sababu tulikuomba ukuje utende ulivyokusudia, na kwa hakika Mungu wetu umetenda. Pokea sifa, heshima na mamlaka. Tunapofungukana, tunaomba neema yako ikuwe juu yetu. Tubariki, tulinde, tuhifadhi. Tunanena damu ya Yesu Kristo kwa kila mmoja wetu. Tunakatana na counter attacks za aina yoyote kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Umbali umeleta kanisa letu, tunakuita Ebeneza. Zidi kujidhihirisha kwa hii kanisa na hata kwa parokia hii kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Niliyoongoza naitwa Sara Kimani, na ningeomba tuinuke tuimbe wimbo wa kumalizia ibada. Tenzi 129, nyimbo standard 353.